Nguvu za Mungu.
Amen.
Maybe nirudie nyuma kidogo kwa ajili ya wale ambao hawakukuwa ile Sunday nilihubiri kuhusu mafundisho haya. Nilisema kwamba wakati wewe umeokoka, wakati mtu ameokoka, wokovu ni wito.
Amen.
Unakuwa umeitika katika wito ambao ni wa kikuhani na wito ambao ni wa kifalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtu anasema nimeokoka, hiyo siku ulisema umeokoka, hapo ndipo uraia ndani yako ilifika mwisho.
Amen.
Akamwambia Nikodemo katika kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 3, Nikodemo akamwendea Yesu akamwambia kwamba mtu atafanyaje ili aweze kurithi uzima wa milele?
Amen.
Nikodemo akamwambia kwamba lazima, tutafutie mstari, lazima uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Inamaanisha wakati umezaliwa duniani, ulizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Hiyo uzazi au hiyo kuzaliwa kwa wazazi wako wa dunia kuna kulimit. Unapata benefits ambazo za dunia hii, unapata benefits za wazazi wako wa dunia hii. Mungu akamwambia au Yesu akamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa wakati umezaliwa mara ya pili, unazaliwa na wazazi ambao ni wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unazaliwa na Mungu ambaye ni roho.
Amen.
Sasa unakuwa kwamba DNA yako inabadilisha.
Amen.
Ile DNA ilikuwa inafanya kazi ndani yako ambayo ni ya baba na mama wa dunia hii inakuwa suppressed.
Amen.
Kuwa suppressed inamaanisha inanyamaza au inafinyiliwa.
Amen.
Ile inaanza kuongea kwa sauti kubwa sana ndani yake, inakuwa ni DNA ya mbinguni.
Amen.
Ndio wanaweza pima damu yako wakaona kwamba inafanana na damu ya wazazi wako.
Amen.
Lakini wakikupima tena kwa macho ya kiroho, darubini ya kiroho, wataona DNA yake imejaa Yesu.
Amen.
Wakati unaona kwamba mtu anaweza kuja mahala hapa na anaombewa na anapokea uponyaji, sio DNA ya baba na mama wangu wa kunizaa duniani inayofanya kazi, bali ni DNA ya mbinguni inafanya kazi hii.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tangu nilipozaliwa sikuwahi ona baba ameponya mtu hata huyu mmoja.
Amen.
Mamangu ndiyo mpaka saa hii anaenda kanisani, ni mtumishi wa Mungu. Sijawahi ona kwamba akisema kwamba nimewekea mtu mkono na amepona.
Amen.
Lakini wakati mimi nilidhamiria ndani ya moyo wangu kwamba nataka kumpata Yesu, na nikakubali kubeba hii DNA ya mbinguni, kubeba vitu vya mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Tangu hiyo siku nikaanza kuona kwamba naweza itia mbingu na babangu wa mbinguni ananitikia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
Ni vitu vya kiroho na mambo ya kiroho yanawezekana kwa watu wa kiroho pekee yao.
Amen. Amen.
Kuna wengi wanakuja kwa Mungu ambao wanasema kwamba mimi nimeokoka, mimi nasali PSL, mimi natwanga zaka zangu, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, lakini bado hawajazaliwa bado kwa familia ya mbinguni vizuri.
Amen.
Maana hiyo kwa kweli lazima tudhibitishie, tukikupima kwa darubini za kiroho, je, tutaona vitu vya mbinguni? Tutaona damu ya Yesu ikitiririka ndani yako?
Amen.
Tutaona ile nguvu za Kristo?
Amen.
Tutaona uwezo wa kimbingu ukifanya kazi kupitia wewe?
Amen.
Hiyo ndio DNA ya mbinguni natamani kuona ndani yetu, kwamba watu ambao wanasema I'm born again, tudhihirishie, show us your DNA.
Amen. Amen.
Where do you belong? Where did you come from? Where is your origin?
Amen.
Who is your father?
Amen.
Can you prove to us you are born again?
Amen.
Tudhihirishie kwamba wewe umembeba huyu Mungu na kwamba sio wewe unayeishi bali ni yeye anaishi ndani yako.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
So DNA yako kama imeshasoma ya kiroho inasoma Yesu, lazima mambo ya Yesu yaanze kuonekana.
Amen.
Hata kama umelala, mambo ya Yesu yaonekane.
Amen.
Hata kama unatembea, mambo ya Yesu yaonekane.
Amen.
Ukiketi chini, mambo ya Yesu yanaonekana.
Amen.
Unapotembea, mambo ya Yesu yanaonekana.
Amen.
Biblia inasema kwamba hata Paulo kivuli chake kilikuwa kimebeba DNA ya Yesu.
Amen.
Kingeweza kuponya mgonjwa.
Amen.
Kiliweza kufufua na maiti.
Amen.
Maana kimebeba DNA ya Yesu.
Amen.
Kivuli cha mtu aliye na mwili ni mwili.
Amen.
Kivuli cha yule ambaye ni roho ni roho.
Amen.
Cha kwako kinaweza ponya. Ukiwa kiroho kinaweza. Ni kuweza tu kukumbatia hiyo DNA ya kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee. Very fast.
Yohana 3:3. Yesu akajibu,
Yesu akajibu.
Amini amini nakwambia,
Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Inamaanisha forget about the kingdom. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezani na mambo ya ufalme. Ufalme unapatikana kwa wale ambao wamekubali kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Sasa kanuni yako inabadilika, mawazo yako yanabadilika, unaanza kuonekana mtu ambaye amejaa ufalme.
Amen. Amen. Amen.
Maneno yako inabadilika, matendo yako inabadilika, na wakati umekamilika ndani ya ufalme, hata na pumzi yake inabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Hapo ndipo Isaya 11 inatimia kuanzia mstari wa 4 kwamba hata kwa pumzi za vinywa vyetu tutawajaji na kuwahukumu na kuangamiza wale ambao wanatutesa kwa pumzi za vinywa vyetu.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine unapata mtumishi anahudumia mtu alafu akasema pumzi ya vinywa vyetu sio pumzi ya kimwili tena, ni pumzi ya kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Ina uponyaji ndani yake, imebeba nguvu za Mungu ndani yake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kivuli cha mtu ambaye ni wa kiroho, hicho kivuli ni roho. Pumzi ya mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekubali
Amen. Amen.
kubeba ufalme ndani yake, hiyo pumzi yake ni roho, kivuli chake ni roho, maneno yake ni roho.
Amen. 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 Amen.
Akiangalia ni roho anaangalia, akinyosha mkono ni roho amenyosha mkono, akiruka ni roho ameruka.
Amen. Amen. Amen.
It means you are born again.
Amen.
Kama saa hii madaktari wanaweza kupima wajue kama kweli wewe ni mtoto wa hiyo familia.
Amen.
Akipatikana daktari wa kiroho ndiye anakupima na ahakikishe kwamba wewe kweli wewe ni mtoto wa mbinguni.
Amen.
Tunatamani kuona vitu vya mbingu vikionekana kwetu.
Amen.
Tatizo wale ambao tunawakilisha mbingu hapa duniani, tunaonyesha vitu ambavyo ni wa baba wetu wa duniani, hatuonyeshi vitu vya baba wa mbinguni.
Amen.
Kama ile kuzaliwa hapa duniani ilikuwa imetoshelezeka, Yesu angemwambia Nikodemo kwamba unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Kwa nini akamwambia you must be born again? Nicodemus, I know you are the teacher of the gospel, but you must be born again.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikodemo hapo ni mtu wa kawaida, alikuwa anafundisha, mwalimu wa Injili, anafundisha watu wanasaidika.
Amen. Amen.
Lakini akamwambia it is not enough just to be a teacher.
Amen.
You must be born again.
Amen.
Ulizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama hapa duniani, lakini unataka mambo ya ufalme, you must also be born again.
Amen. Amen.
Uzaliwe kwa mambo ya kiroho, uzaliwe na Roho Mtakatifu, uzaliwe kwa maji na kwa damu.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
Punguza haya, punguza haya. Lazima uzaliwe mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, sasa DNA yako inaanza kusoma mbingu. Watu wakikuangalia wanaona mbingu. Ule ambaye amezaliwa mara ya pili na amebeba sasa DNA ya kimbingu, Oh, watu wakitafuta solution za kimbingu wakimwendea atawasaidia.
Amen.
God is good.
All the time.
Sasa wakati umeokoka, wokovu ni wito.
Amen.
God anakuwa amekuita kwa ajili ya wewe kuwakilisha na kudhihirisha mbingu hapa duniani.
Amen.
Wokovu ni wito.
Amen.
Achana na wakati usema kwamba kuimba au kuhubiri au nini. Wokovu ni test in itself, ni huduma au ni wito Mungu ameshakuitia.
Amen.
Na amekuitia wito ambao wa kudhihirisha ufalme.
Amen.
Amekuitia katika wito ambao wa kikuhani.
Amen.
Ndio maana last time niliwaambia kwamba yeyote ambaye ameokoka spiritually, Mungu hamuoni tena kama raia, anamuona kama mtu ambaye ni kuhani.
Amen.
Anamuona mtu ambaye sasa ni mfalme.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kila kuhani ana vazi lake.
Amen.
So last time niwafundisha ikiwaambia kwamba kila vazi linatunzwa.
Amen.
Ukiona kwamba kuna kitu kinaweza fanyika wakati mtu anaombea mtu, wakati mwingine ni vazi la kikuhani linafanya hiyo kazi.
Amen.
Kuna ule ambaye anasema kwamba behave, hakuna uponyaji.
Amen.
Maana Mungu naye kabla achilie karama za uponyaji au achilie neema ya uponyaji, lazima aangalie ni nani huyo anasema be healed.
Yes. Amen.
Kabla uambie pepo toka, pepo linaheshimu vazi la kikuhani.
Amen.
Vinginevyo unasema toka, unashangaa umekaa sitarudia. Haleluya.
Amen.
Ukiona nikisema kwamba natoa pepo, kuna wale wanasema kwamba ni rahisi sana kutoa pepo, lakini vazi la kikuhani ni important. Maana katika Matendo ya Mitume 19 kuna wale ambao walijaribu kusema tuliona apostle akitoa pepo. Apostle Paul alikuwa anatoa pepo. Prophet Jesus alikuwa anatoa pepo.
Amen.
Na sisi tumekuja kutoa hii pepo na watesi nyinyi.
Amen.
Toka katika jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri.
Amen.
Mapepo wakaangalia, licha ya kwamba hawa watoto wa Skeva, Skeva alikuwa ni kuhani katika Israeli.
Amen.
Walikuwa ni watoto wa kuhani.
Amen.
Lakini baba yao ndiye alikuwa anajulikana na vazi la kikuhani.
Amen.
Watoto wake walikuwa hawana vazi la nini? La kikuhani.
Amen.
Wakaambia mapepo toka. Mapepo wakasema tunajua Paulo,
Amen.
tunajua Yesu.
Amen.
Nyinyi ni akina nani?
Amen.
Matendo ya Mitume 19. Nyinyi akina nani? Biblia inasema kwamba wakawakamata watoto wa Skeva 7, wakawapiga, wakawararulia manguo.
Amen.
Na wakawakimbiza wakiwa uchi.
Amen.
Akakimbia huko wanavuja damu. Mapepo wanajua kuhani ni nani.
Amen.
Na ni nani ambaye sio kuhani.
Amen.
Duniani kuna mavazi mengi ambayo shetani angependa kuvika watu.
Amen.
Ili hilo vazi kwa njia moja au nyingine likuzuilie mbingu. Namba 2, lile vazi ambalo shetani amekuvika linazuilia wewe usimdhihirishe Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho shetani huwa anatafuta kwetu kila wakati, unaona kwamba unapata temptation ya kufanya dhambi. Shetani hana haja na mwili wako.
Amen.
Kitu cha kwanza anatafuta kwa kila mtu ambaye anajiita Mkristo ni vazi lake lichafuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vazi lako likichafuka huna mamlaka tena.
Amen.
Na wote ambao hawana vazi, Biblia inasema kwamba akaandaa harusi. Is it Matthew 24? Akaandaa harusi. Wakati aliandaa harusi, akaalika watu kuingia kwenye harusi. Biblia inasema kwamba mmoja kati ya wale ambao aliwaalika katika harusi alikuja, lakini hakuwa na vazi.
Amen.
Biblia inasema kwamba bwana harusi akasema, wewe ndio umekuja harusi, lakini wapi vazi? Hili sio vazi ambalo tunatamani kuliona.
Amen.
Biblia inasema kwamba akaamrisha, mshikeni huyu, mtupe nje.
Haleluya. Na Biblia inasema kwamba hapo ndipo alienda kulilia kule nje akisaga meno.
Amen. Amen.
Inamaanisha kwamba wote ambao hawana vazi, hakuna mbingu kwao.
Amen.
Watakaoingia mbinguni wale ambao walitunza vazi lao.
Amen.
Kuokoka sio tu maneno peke yake.
Amen.
Wokovu wako ufanyie kazi kwa hofu na kwa kutetemeka.
Amen.
Wafilipi 2:12. Wokovu wako ufanyie kazi kwa hofu na kwa kutetemeka.
Amen. Amen.
Maana hii wokovu usipoifanyia kazi, shetani anatamani kuchafua vazi lako.
Amen.
Walio na vazi ndio watafika mbinguni.
Amen.
Walio na vazi ndio Mungu anawaimilia vipawa.
Amen.
God is good.
All the time.
Ni vazi pekee litakufikisha mbinguni. Siku hizi za mwisho kuna wana ambao wanafanya miujiza lakini hawana vazi.
Amen.
Yeyote ambaye anafanya miujiza lakini hana vazi la kikuhani, labda shetani amempatia vazi la kwake, au alikuwa na vazi akaliachilia.
Amen. Amen.
Na ndio maana unapata kwamba mtu anakunywa pombe lakini bado anafanya miujiza.
Amen.
Mtu ni mzinzi bado anafanya miujiza.
Amen.
Sasa mimi ni kipawa pekee kimebaki, lakini vazi la kikuhani haliko.
Amen. Amen.
Inamaanisha atafanya miujiza. Hao ndio wale Yesu atawaambia, watakuja kwake watamwambia, tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya watu kwa jina lako.
Amen. Amen.
Atawaambia, ondokeni, sikuwajua nyinyi.
Amen.
Nyinyi watenda dhambi, ondokeni, sikuwajua nyinyi.
Amen. Amen.
Watakuja kwako wamwambie, na mimi nilifufua na maiti.
Amen.
Watamwambia, Yesu atawaambia, ondoka nyinyi, the workers of iniquity.
Amen.
Kumbe unaweza fanya miujiza lakini wewe sio mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kitu najaribu kusisitiza hapa ni kwamba hata kama utakuwa na upako kiasi gani, lazima uwe na vazi.
Amen. Amen.
Hatufanyi tu hii kazi alafu ishie hapa.
Amen.
Tunatamani tena tupokee wapi? Uzima wa milele.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho shetani anachukia ni vazi.
Amen.
Hapendi vazi letu la wokovu. Hapendi. Na ndio maana Wakristo wengi kama kuna dhambi ambayo inafanyanga vazi lao linachafuka ni uongo. Na wengi tunadanganya kutumia simu. Halo?
Hello.
Niko tu hapa. Uko hapa tu. Unioni? Si mimi huwa nimesimama hapa na huko kwa matatu. Hata hujashika.
Amen.
God is good.
All the time.
Sasa hiyo tunaona sio kama ni kitu ambacho kinachafua vazi. Yaani utakatifu wako ndio vazi lako la kikuhani.
Amen.
Utakatifu wako ndio vazi lako la kikuhani.
Amen.
Na kila wakati unapotenda dhambi unachafua vazi lako la nini? La kikuhani.
Amen.
Hapa duniani utaimba, utahubiri, utafanya ushering, utafanya intercession, lakini mwisho wa siku hapa duniani utapata makofi yote, mwisho wa siku hakuna pahali unaenda.
Amen.
Akianza kugawa vitu vya mbinguni, hauna shida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wazazi wetu wa duniani walitupatia urithi wa kurithi mashamba na kurithi vitu zingine. Wengine waliturithisha uchawi, wengine wakatupatia nyoka. Na kuna watu wako confess vitu matatois. Ndio urithi ambao watu wengi walipokea kwa wazazi wao duniani. Shamba. Haleluya.
Amen.
Na hata sio wote wanapeana watoto shamba. Mzee anakuamilia shamba mpaka akufe. Ndio wazee watoto wapiganie kwa shamba. Haleluya. God is good.
All the time.
Sasa kando na urithi ambao tunaupokea kwa DNA ya wazazi wetu, kwa DNA ya mbinguni na kupatia vitu vya kiroho, unapatiwa neema ya kurithi vitu vya nini? Vya kiroho.
Amen.
God is good.
All the time.
Kwa mfano vitu ambavyo nahubiri hapa leo ni vitu vya kiroho.
Amen.
Mzazi wangu wa kimwili anaweza kanipatia vitu kama hivi hata havijui.
Amen.
Kuna yale ambayo anaweza ongea mbele ya wazazi wangu wakashangaa, wewe unatoa hizi vitu.
Amen.
God is good.
All the time.
Wazazi wa duniani watakupatia masomo na hekima ya dunia hii ambayo ni ya vitabu.
Amen.
Lakini hekima hii ambayo niko nao mimi hapa, hakuna mwanadamu yote anaweza nipatia duniani.
Amen.
Na hakuna shule inaweza nipatia hekima hii.
Amen.
Ni DNA ya mbinguni na download.
Amen.
Ni DNA ya wapi?
Ya mbinguni.
Na download.
Amen.
Immediately your origin changes. Jinsi ulikuwa na ujasiri wa kwenda nyumbani kwenu sababu damu yake inasema ni wewe, huko ndio kwenu.
Amen.
Jinsi unakuwa na ujasiri, unaweza ingia jikoni, unaweza ingia bedroom, unaweza ingia wapi na hakuna mtu anakuuliza. Wakati umeokoka, DNA ya mbinguni au origin hii ambao mpya ambao umeiacquire inakupatia access kwa vitu vya kiroho.
Amen.
Wewe ni mwana. Na ndio maana wakati mwingine sisemi Baba wa mbinguni, wakati mwingine unasikiaje? Haya, fanya vile nafanya. Sasa hapa nakuwa nimetumia nafasi yangu ya mwana.
Amen.
Vyote Baba ako navyo ni vyetu.
Amen.
Vyote Baba ako navyo ni nani?
Ni vyetu.
Psalm 2. Nasema kwamba ni mwanadamu ni nani? Psalm 2 mstari 8. Ni mwanadamu ni nani? Jaribu tuone mstari 2 2 8. Was it 8? Mwanadamu ni nani hata uweze kumkirimia vitu vyote kwamba anavitawala vyote ulivyoviumba? Ni maadui au shetani alikuwa anauliza swali. Mwanadamu wewe ni nani mpaka Mungu akuaminie mpaka uumbaji wake uweze kutawala vyote alivyoviumba? Ukishakuwa mwana ndani ya nyumba ya Bwana, unajua vyote ambavyo Baba ako navyo ni vyangu.
Amen.
Ule mwana mpotevu aliporudi nyumbani, yule mkubwa akasema, Baba, nimekuwa na wewe siku hizi zote, mbona hujanipatia hata paka kakondoo kamoja nisherekee na marafiki zangu?
Amen.
Baba akamwambia, wewe mwanangu, wewe tunakuwa na wewe, vyote nilivyo navyo, una uwezo juu ya vyote nilivyo navyo.
Amen. Amen.
Ukitaka kutumia hii, it is in your disposal.
Amen. Amen.
Ukitaka kutumia hii, wewe itumie, ni yako.
Amen.
God is good.
All the time.
Na ndio maana kuna in the prophetic kuna kitu inaitwa action reaction. Action reaction au deliverance. Sasa angalia mtu hivi. Na nikiona viti viko hapa, sasa decide aje anguke hapa. It is action reaction.
Amen.
Unajua kesho. Action reaction, action reaction.
Reaction.
Hallelujah.
Amen.
Haufanyi tu. Ina hekima yake ya kufanya. Hallelujah.
Amen.
Kwamba nitafanya hivi na mtu anakuja hivi. Hallelujah.
Amen.
Action reaction. Natumia rasilimali za baba yangu, maana mimi ni mwana.
Amen.
DNA yangu inasoma Baba wa mbinguni, damu yangu inasoma damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Mimi ni mwana wa mbinguni.
Amen.
Umepata mstari? Some.
Zaburi 8:4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Mtu ni kitu gani mpaka umkumbuke?
na binadamu hata umwangalie?
Hata binadamu hata muangalie.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Umemfanya mdogo chini tu ya Mungu.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umevika mwanadamu taji ya utukufu na heshima.
Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Umemtawaza mwanadamu juu ya kazi ya mikono.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Ametia vitu vingapi chini ya miguu zako?
Vyote.
Yote.
Tuongee. Mungu ametia vitu vingapi chini ya miguu zako?
Vyote.
Uumbaji wake wote uko chini ya miguu za wanadamu, wale ambao wanajiitanisha na familia ya mbingu. God is good.
All the time.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
This year. Sema this year.
This year.
Vazi la kikuhani likatupiganie.
Vazi la kikuhani likatupiganie.
Shetani mara nyingi unasema kwamba out, asiondoke.
Kwa sababu akikuangalia haoni vazi la kikuhani. Kuna wale watu wanaitwanga kona kona. Kona kona. Kona kona. Leo uko kwa Yesu, siku ile nyingine uko kona yako. Unakula za dunia, una mark za duniani, alafu unakuja kwa Yesu. Ile siku naenda kuomba nasema fire. Zinasema we know Apostle Aggrey. We know Jesus. Why? Zinakukodolea macho.
Amen.
Maana zikiangalia pepo zinaogopa vazi ya kikuhani, zikikuangalia zinaona wewe ni mdhambi.
Amen.
Dhambi imekujaa.
Amen.
Uongo wa jana haukutupu.
Amen.
Umezoea uongo mpaka umeona ni kama ni kawaida.
Amen.
Yaani unasema uongo na sasa hata hukumiki ndani ya moyo wako.
Amen.
Kuna wale ambao sasa dhambi imekuwa ni kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Wakati unaanzia dhambi, ukifanya dhambi mara ya kwanza, kuna ile hofu inakuwa na wewe, unaogopa. Nani unaambia Mungu, hata kusimama hapa mbele unaogopa kusimama, maana unaona ni kama kila mtu anakuona ile dhambi ulifanya jana. Haleluya.
Amen.
Bado Roho wa Mungu yuko na wewe na hofu ya Mungu iko na wewe. Itaendelea, utafanya tena dhambi siku ya pili, ya tatu. Sasa utafika pale unasimama sasa, praise God, hallelujah. If you know it, you know it. It's good all the time. Yaani hauna hofu, una kaujasiri fulani na umefanya dhambi. Inafika pale za shetani anakufanya unakuwa sugu wa dhambi. Hasa mtu kama huyo, vazi lishachukuliwa, hana ile hofu ya kumwambia kwamba umefanya ile guilt. Hakuna guilt ndani yake. Mtu kama huyo ndio sasa shetani amemweka na anamtumia kama ajenti wake. Haleluya. Yaani ukifika pahali ambapo umefanya dhambi, sasa unafanya dhambi na feel guilty. Unajua kwamba vazi lilikuwa changa kitambo, ushavalishwa vazi lingine la usugu. Sema usugu. Kuna wale watenda dhambi sugu. Na hawa hata kama amekaa miaka ngapi kanisani hawezi kukua.
Amen.
Maana hapa ndani kuna Wakristo ambao ni watoto na kuna Wakristo ambao wamekuwa wana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna Wakristo wale ambao wamekuwa ni watumishi humu ndani. Haleluya.
Amen.
Utajuaje mtoto ni mgani? Mtoto sio kwamba tuliokoka lini. Utoto wa kiroho, wewe umeshika nini? Ambia meza. Kuna wale ambao tulianza nao huduma lakini bado ni watoto.
Amen.
Haya. Lakini kuna mwingine amekuja mwezi mmoja hujaisha, unaona kwa mwana.
Amen.
Amefit kwa nafasi fulani.
Amen.
Ana roho.
Amen.
Haachilii ni kiunalo.
Amen. Amen.
Anatamani kufanya vile neno linafanya.
Amen.
Au linasema huyu ashakuwa mwana.
Amen. Amen.
Ameshakomaa.
Amen.
Ameshajua dhambi ni nini. Sisi tumeitiwa kuhani. Ukuhani lazima tutunze hili vazi la kikuhani. Haleluya.
Amen.
Tutunze hili vazi. Hauogopi tena wanadamu.
Amen.
Unamwogopa Mungu.
Amen.
Na kwa heshima na ile vazi ambalo uko nalo.
Amen.
Unamheshimu Mungu.
Amen.
Hutaki kuchafua vazi.
Amen.
Maana vazi likichafuka, kuna viwango vya kiroho ambavyo utasaidia mtu. Haleluya. Vazi likichafuka, kuna neema fulani ambayo unakuwa umeipoteza. Ndio unaweza kuona bado unafanya fanya, unaweza simamia usiimbe, ufanye nini, uhubiri, ufanye nini, lakini kama vazi halipo, kuna neema fulani ambayo haitaonekana.
Amen.
Ndio maana Unaweza differentiate huyu mwimbaji na huyu mwimbaji mwingine. Differentiate huyu mhubiri na huyu mhubiri mwingine. Ni knowledge aliyo nayo, knowledge aliyo nayo na ufahamu alio nayo.
Amen. Amen.
Sasa nikuulize uliokoka miaka ngapi? Kuna yule anasema mimi nimeokoka sasa hivi ni miaka 10. Nilimconfess Yesu. Miaka 10 bado unafanya uzinzi. Maisha bado wewe ni baby. Wewe ni baby. Si ndio? Hauwezi sema mimi nimekaa kwa wokovu miaka hii zote. Wewe ndio mgonganishi namba 1, wewe namba vitini. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako this year.
Easy.
Sitaki maneno mengi, vazi lako.
Thank you.
Imagine kama kila mmoja wetu anakuwa na vazi, familia zetu zitapona.
Amen.
Familia zetu ziko kwa vifungo ambavyo ni sisi kuwafungua.
Amen.
Yasema apostle, nasubiria siku moja tu kuja mpaka kwetu. Na wewe tena ni kuhani, Mungu ameita kwa hiyo familia. Wewe ukienda badala watu wafungulie kule, unatoka huko wamekuroga. Angalia mwenzako mkodolee macho. Naenda kwenu ushago kama umejificha ficha. Watu wasijue mtu amekuja kutoka Nairobi. Kama unataka utoke urudi mjini, unaambia mtu andudiwe tangulia hivi, alafu naendea mguu. Napitia side za choo huku chini. Unadanganya watu, unadanganya kijiji kwamba wewe umeenda toilet. Kumbe umeshaenda. Unavalia viatu kwa stage ya basi. Haleluya.
Amen.
Naenda nyumbani wanakuambia mama nani usimsalimie, ukimsalimia simsalimie. Akikuangalia wewe usimwangalie, usimwangalie, angalia kando.
Amen.
Usikutanishe macho yako na macho yake. Haleluya.
Amen.
Na wengine wako hapo mlifundishwa ukutana na nani kamzee fulani unafanya vidole hivi. Eh? Halo.
Hello.
Wawa we. Haleluya.
Amen.
Mpaka wewe umeokoka bado na herizi. Ati watoto wanaangalia macho mbaya na bado wanalambisha jivu. Hujui kama ni ya chameleon. Mimi ndugu yangu mwenyewe aliuliwa na sumu ya chameleon. Kwanza alidanganywa kuwa na akili akiwa Starehe Boys walimuua. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ati wamemwangalia, wameangalia na macho mbaya. Vitu vimekuja hapa mifupa. Kuna mama yule ndiye anatwanga hizo mifupa. Anaweka mabawa ya kuku kwa vitu fulani, anaingiza hivi. Mtoto anatapika mifupa. Mpaka hapa jivu ya macho mabaya, mtoto asione macho mabaya. Wengine mafuta ya nguruwe humu humu. Na hata wengine wako na mfupa ya nguruwe. Kwa kibeti haitoki. Wengine mabawa ya nini ya eagle ameweka kwa mlango hivi. Mpaka huko kwenu, angalia kwa ile nyumba ya jikoni kule. Huko Kisii huko, angalia Kisii. Ati kuku imetoa vifaranga, chukua kijiti, dunga hizo mashari zake, anika pale kwa mlango. Wangapi wanafanyanga hivyo? Waluya wewe.
Unaona kwa nini nguvu za Mungu hazitembei ndani ya Wakristo?
Amen.
You are born again but you are still mmejishikilia sana ile uzaliwa wa kwanza. Ile kuzaliwa kwa damu na nyama bado mmekwamilia pale, hamtaki kutoka.
Amen.
If you are born again, you are above all these things.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
How many are born again? Basi nikakutetea wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi nikakupigania wewe.
Amen.
2026 haturuhusiwi kwenda kwa mganga wala mchawi.
Amen.
Kama Yesu hatulindi, basi hatulindwi na damu za kondoo na mbuzi, hatulindwi na hizo.
Amen. Amen.
Kama damu ya Yesu haitatulinda sisi, hatuhitaji kulamba majivu. Lakini watu sio wanakuwa wamerogwa. Hatujauliza hii kitu napaka mtoto hii. Sema lazima mtoto tuchange change, tuweke jivu. Ati hii haihitaji maombi, inahitaji wazee. Mpelekee tu shosho ya. Wangapi bado anafanya kupelekea shosho watoto? Watoto kadogo miezi 2 kana bango kwa mkono. Na sio bango ina vitu ndani. Walisema ni ya ulinzi. Lakini hapo kusema yeye wangapi wameokoka, wewe ni baby Christian. Hasa ma baby Christian hapa ukiona watu ambao wamekomaa, watu 10 peke yake hapa. Hii church tena bana. 10 wale ambao wamebeba roho yake. Mwenzako una asilimia ngapi ya roho ya apostoli? Tusiende kwa Yesu kwanza. Kiasi gani ya roho ya apostoli? Unaweza fanya mangapi yale ambayo apostoli anafanya? Biblia inasema tukimwamini Yesu tutafanya yale anafanya na kuliko yale ambayo aliyafanya. So tuachane na Yesu kwanza. Huyo apostoli wewe unaweza fanya, maana Yesu hapo juu kila klasi ya juu sana, sio? Unaweza fanya ngapi yale apostoli anafanya? Wewe ni mwana wa apostoli. DNA ya apostoli na flow ndani yako. Watoto wa kiroho hoye. Kwani kanisa zima? Wana hoye. Waliosema hoye kwa watoto wa kiroho ndio wamesema tena kwa wana hoye. God is good. Sasa wewe kama uko kwa church ambaye inafanya healing na deliverance, wewe ulikuja ukaponywa. Sasa hukuponywa ndio endelee kuponywa milele. Ponywa, ukishaponywa, ponyeka, ponya wengine. Ukikuja kwa kanisa la deliverance, funguliwa, funguka, fungua wengine. Wale ambao wanaweza saidia wengine, hao wamekuwa wana wa hiyo huduma. Haleluya. Lakini watoto wale ambao ni baby Christians, hawa hawawezi wakasimamia chochote au wakadefend huduma yao. Hallelujah. God is good. Uliza mwenzako miaka ngapi sasa hivi PSM? Discuss. Alafu muulize bado katoi au umeshakuwa mwana? Unajua urithi wana pekee ndio wanabeba urithi, sio? Ni Wakolosai ngapi? Tunaulizana hapo. Is it ni 4 au 4:4? Ambayo anasema kwamba kama bado mtoto ni Ni mtoto, licha ya kwamba yeye ni bosi wa mambo yote. Ni wa nani? Tafuta mstari. Hiyo mali yake hapewi, maana yeye ni mtoto, yeye ni mrithi ndio, lakini kwa kila wakati aendelapo kwa katoto, hiyo urithi wake nawekewa mtu mwingine amtunzie hadi atakapokomaa, akifanyika kuwa mwana anapatiwa urithi.
Amen.
Kuna vipawa ambavyo Mungu anasubiria tu apatie mtu mahala. Kuna neema Mungu anatamani kuachilia juu yetu sisi.
Amen.
Wewe unayenisikiliza.
Amen.
Kuna upako Mungu anatamani kuachilia juu yako.
Amen.
Lakini hiyo upako ameweka pahali. Inasubiria mtu akomae.
Amen. Amen.
Wakati unakomaa unapatiwa.
Amen.
God is good. Kuna wale ambao mpaka sasa hivi bado wanafikiria kwamba ukiwa na kipawa kitakuletea pesa. Kuna wale ambao wanasema kwamba mimi nikiwa mhubiri nitafanya uhubiri nikuwe tajiri. Kuna wale ambao wanasema kwamba nikipata mafuta haya naweza kufungua kanisa, nikuwe nafanya tu miujiza, naweza kuwa tajiri. Hakuna mwingine aliniambia direct, live and direct, sema apostle, mimi ningekuwa na hii kitu niko nacho, au uko nacho hiki, ningekuwa tajiri sana. Wewe ni mtoto.
Amen.
Wewe ni nani? Hatuhubiri ndio tupate mali. Yesu kwanza pokea utukufu.
Amen.
Kama mali itakuja ni sawa. Kama haiji sawa.
Amen.
Inamaanisha huyu amekomaa.
Amen.
Tunahubiri kama pesa ziko na kama pesa ziko tunahubiri bado.
Amen.
Tunamwabudu mpaka na machozi natoka na kamasi natoka, kama pesa ziko au kama pesa haziko.
Amen.
Hatupunguzi ibada yetu kwa Mungu wetu.
Amen.
Na kila wakati kabla tutende dhambi tunaangalia basi.
Amen.
Wengine tushatoka kwa ile kiwango cha kusema nani ananiangalia. Maana mimi kila wakati nalindwa na malaika wale ambao wana macho ndani na nje.
Amen.
Ushaona malaika kama kuna malaika ambaye Biblia inasema kwamba wale ambao wanatulinda wenye uhai wanne wana macho ndani na nje.
Amen.
Pande zote, mbele na nyuma, juu na chini.
Amen.
Sehemu yote ya miili zao ni macho.
Amen.
Sasa kama unalindwa na kitu kama hicho, uogopi tena wanadamu.
Amen.
Ambia mwenzako fika hiyo kiwango kwamba pale watu wako wewe mtakatifu, pale watu hawako, nasema roho juu, kwani mimi ndio wa kwanza kufanya dhambi? Hata Mungu ata understand nimevumilia. Sasa sisi hatuogopi wanadamu tena,
Amen.
tunaogopa Mungu na tunaheshimu vazi.
Amen.
Before ufanye dhambi yoyote, tunza hilo vazi.
Amen.
Maana hilo vazi sio la kukufungulia tu milango hapa duniani peke yake, litakufungulia mpaka na mlango wa wapi? Wa mbinguni.
Amen.
Yule ambaye hana vazi hakuna mbingu kwake.
Amen.
God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
So nikimalizia, maana masaa imefika ya kumaliza, fungua na mimi katika Revelation 5. Nitaendelea na hilo somo la vazi mpaka kieleweke. Revelation 5 verses 10. Tusomee msomaji. Ulipata mstari ambaye anasema wakati kila mtu mtoto bado ni mtoto, licha ya kwamba yeye ni bosi wa mambo yote, ananyimwa hizo vitu. Hizo vitu vinawekwa chini ya wakala au mwangalizi hadi Komaa
Amen.
ndiye atakapokabidhiwa. Hujampata? Okay, soma. Obed, endelea kutafuta mstari. Revelation 5.
Ufunuo 5:10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ehe. Sasa rudia tena, rudia tena.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hiyo mstari nilisema Wagalatia 4 mstari wa kwanza, soma. Ikiwa a heir ni heir or heir, as long as bado yeye ni kabebi, licha ya kwamba yeye ni boss wa mambo yote, hiyo mali yake inawekwa chini ya uangalizi. Katakaa kama katumwa au mtumwa fulani, licha ya kwamba yeye ni boss, mpaka ile siku atakomaa. Anapokomaa, baba anaachilia vitu. Kuna watu Mungu amekuwa akisubiria ni mkomaa waachilie vitu.
Amen.
Kuna dimension of grace ambayo Mungu anatamani mkomae aachilie grace.
Amen.
Hata ndani ya huduma hii kuna upako Mungu anatamani tukomae kiwango fulani, aachilie upako ambao ni upako wa wana tu, sio wa watoto.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kazi na utajiri Mungu anatamani kuachilia ndani yetu, lakini anasubiria tukomae kwa kiwango fulani.
Amen. Amen.
Kuna wale utajiri kiingia ndani ya mifuko zao saa hii, hata hawatakumbuka kwamba PSN ndio church yao.
Amen.
Kuna wale watakuwa na park karibu na pastor wa nani kule, maana huko ni kanisa kubwa, ina watu wengi wanao preach in English. Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu ambaye akipata mamilioni hapa saa hii, sasa amekuwa akitoa tithe ya 1,000. Tithe ya milioni moja ni 100. Hata toa hapa, anasema hii church haifai, naona apostle hafai kupokea 100,000.
Amen.
Are we paying 100K? No. I'm telling the truth. Tusome. Tusome Wagalatia 4 mstari wa kwanza.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza inasema, lakini nasema ya kuwa
Ndio. Lakini nasema ya kuwa mrithi
mrithi wakati wote awapo mtoto
wakati wowote mrithi awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa,
Amen.
ingawa ni bwana wa yote,
ingawa ni bwana wa.
Yote.
Hapo ndipo wengi tu sisi ni warithi, Bwana wa yote, maana ametupatia vitu vyote chini ya miguu zetu.
Amen.
Lakini tunakaa Wakristo, lakini Wakristo ambao wanakaa katika hali ya utumwa, tunateseka, tunapitia hali ngumu, tunapitia hali ya magonjwa.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu sisi licha ya kwamba sisi ni mabwana wa vyote, sisi ni warithi,
Amen.
lakini kwa sababu bado sisi kuna element ya utoto ndani yetu, Mungu anasema no, subiri.
Amen.
Hiyo ndio hali nyingi, hali ambayo inawapata watu ambao wameokoka,
Amen.
bado ni watoto.
Amen.
Usikaa hujamaliza. Wameokoka, lakini unashangaa mtu anasema mimi tangu niokoke mambo imeenda mrama. Wakati umeokoka umekuwa mrithi sasa. Wewe ni mrithi, wewe ni bwana wa yote. Lakini hii utumie rasilimali, maana katoto kadogo kikapatia checkbook. Kama kadogo mpatie checkbook, atafanyia nini? Mpatie ATM atafanyia nini? Hivyo ndio Mungu anaangalia kwetu, anaona sisi bado ni vitoto.
Amen.
Siri ya kuunlock blessings za mbingu ni kukomaa, kuwa wana.
Amen.
Ambia mwenzako kuwa mwana.
Kuwa mwana.
Endelea kidogo.
bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Ni maloya tu wanatumia hizo mali.
Endelea, wanakutunzia tu.
Hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Mpaka ile wakati utakomaa, utafika age 18 ya kiroho.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto,
Tulipokuwa watoto wa kiroho,
tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Mnasikia mambo naongea na kawaida za kwanza za dunia.
Dunia.
Watu wa mwili. Sasa umeokoka, lazima ukomae tena. Fika 18 and above. Ndio waambie haya sasa umequalify.
Amen.
Tumie sasa rasilimali za kimbingu.
Amen.
Endelea.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Pigie Yesu makofi mazuri. Wagalatia ngapi?
Wagalatia 4:1.
Sasa hakuna kucomplain. Kuna mtu anasema mimi tangu afadhali wakati kwa bado sijaokoka, wakati nimeokoka tu kikauma. Sasa umeokoka tu ndio umekuwa sasa age 0, wengine wako 1 year, wengine 2 years, hamjafika 18 ya kiroho. Sasa bado nyinyi ma toddlers.
Amen.
Kama bado ni mtoto huyu, licha kwamba ni bwana au ndio mrithi, mali yote nakaa chini ya waangalizi na wakala, wanakutunzia mpaka ufike utimilifu wa umri.
Amen. Amen. Amen.
Unapokomaa, baba anasema chukua, chukua.
Amen.
Angalia yale alimpata mwana mpotevu. Ambie mwenzako katika Luka 15, yale aliyompata mwana mpotevu. Ndiye alikuwa ni mdogo, hakuwa amekomaa.
Amen.
Yule aliyekuwa mkubwa alisema mimi nitabaki nyumbani. Mdogo alisema mimi naenda zangu zote, na baba usiponipatia mali yangu utajua juu. Baba akaona pressure imezidi akampatia mali. Lakini kwa sababu alikuwa bado ni mtoto, sio kwamba baba alikuwa anakataa kumpatia. Baba alikuwa anaangalia bado, anaona huyu ni mtoto, ataenda kukula na anasa, hajui kumultiply hii mali.
Amen. Amen. Amen.
Ukimpatia talanta moja ataichezea tu, itaisha.
Amen.
Hajui kumultiply talanta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kasema simpatii kwanza, wacha kae kae.
Amen.
Angekuwa ule firstborn alipatiwa, ange multiply. Alikuwa ameshakomaa.
Amen.
The mistake wa huyo baba katika Luke 15 alifanya ni kumpatia huyo mtoto ambaye hajakomaa.
Amen.
Na hiyo ndio mistake ambayo Mungu hataki kufanya tena, hataki kurudia hiyo mistake, kupatia mali mwana ambaye hajakomaa.
Amen. Amen.
Tulia, utakapokomaa baba hana tatizo kukupatia.
Amen.
Ambia mwenzako mimi ni mrithi. Ambia mwenzako mimi ni mrithi. Mimi ni tajiri. Don't complain. Your responsibility ni kutamani kukomaa haraka. Komaa haraka. Komaa haraka, baba anaachilia.
Amen.
Na wengine ambao Mungu atawafanya kuwa tajiri kwa sababu ya PSA.
Amen.
Sio kwa ajili yao.
Amen.
Ni kwa wale ambao hawajajua, hawajakomaa, wakipata utajiri wanafikiri ni utajiri wao.
Amen.
Jinsi vile Mungu anawapatia ulinzi kwa sababu ya PSA. Mwingine akilinda atafikiria kwamba ulinzi ni wa kwangu. Atafikiria hivyo. Lakini mwana atajua kwamba hii mali napewa hii. Sikuwa na imani. Mungu ametaka nipate mali nikiwa katika huduma hii. Kwa sababu anatamani nishike mkono mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
Akasema katika hiyo Ufunuo wa Yohana, nikimalizia, ametufanya sisi wakati tumeokoka,
Amen.
alituitia katika wito mkuu ambao ni wito wa Kristo. Tumeitiwa wito mmoja na wito ambao Kristo aliitiwa.
Amen.
Wakati umeokoka, umeitiwa katika wito same na wito ule ambao Kristo alifanya nini? Aliitiwa.
Amen.
Na ndio maana pahali Yesu ameketi saa hii, hapo ndipo na sisi tumeketishwa na yeye.
Amen.
Efeso 2:14. Efeso 2 kuanzia 7. Inasema kwamba ametuhamisha, tumeketishwa na yeye katika mkono wa kuume wa Baba.
Amen.
Pahali yeye Kristo yuko, ndipo na sisi wa Kristo, licha ya kwamba tuko duniani, tena kirohoni tuko mbinguni, tumeketishwa pamoja na Kristo kwa mkono wa kuume wa Baba.
Amen. Amen.
Bado tunatembea duniani, lakini mbinguni spiritual tumeshaketishwa pamoja na Kristo.
Amen.
Wito ambao tumeitiwa hii ya wokovu ni wito ambao unafananishwa na Kristo.
Amen.
Ni wito ambao ni wa kuendeleza kazi ya Kristo hapa duniani.
Amen.
Jinsi alivyokuwa au jinsi alivyo mbinguni. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:10 mstari wa 7 wa 17. Jinsi alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani.
Amen.
Tuliitia wito ambao ni wa Kristo ili tuendeleze kazi ya Kristo. Na ndio maana inasema kwamba ametufanya sisi kuwa ufalme.
Amen.
Ufunuo Yohana 5:10. Ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani kwa ajili ya Mungu wetu.
Amen. Amen.
Kristo alikuwa ni mfalme na kuhani mkuu after the order of Melchizedek.
Amen. Amen.
Hebrews chapter 7 verses 24. After the order of Melchizedek.
Amen.
Ni ukuhani wa umilele, ukuhani ambao una kikomo, ndio ule ambao tumeitiwa na sisi.
Amen. Amen.
Jinsi Kristo aliitiwa katika ukuhani wa milele, ukuhani wa Melkizedeki, ndivyo na sisi wale ambao tumeokoka tumeitiwa ndani ya wito ule ule ambao Yesu aliitiwa, ambao ni ukuhani wa milele, ufalme usiokuwa na kikomo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunaitiwa wito sehemu na Kristo? Ili tuendeleze kazi pahali Yesu aliifikisha.
Amen.
I wish.